Na mwanasiasa siku zote hawezi kukuambia kwamba mshindani wake atakaposhinda atakuja kufanya vizuri. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hayo ni maneno ya kawaida kwa wanasiasa, na mgombea wa CCM Mheshimiwa kwa sasa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaamini kabisa kwa dhati kwamba mipango aliyoianzisha itakuwa ni ngumu kwa mtu yeyote yule anayetoka chini ya jua kuweza kuikamilisha. Anaamini hata mgombea wa CCM mwingine ukiacha yeye, haamini kama anaweza kuendeleza mipango na mambo ambayo yeye ameanzisha. Kwa hivyo sembuse wapinzani.
Wanataka kusema kwamba baada ya 2025 aendelee kubaki kwa sababu tu kwamba hakuna mtu mwingine?
Hilo sasa ndiyo swali ambalo naweza nikasema ni swali gumu kuliko maswali yote, kwa sababu swali hilo gumu kwa maana mbili. Kwanza, hakuna mtu yeyote anaweza kuruhusiwa katika Tanzania hata kufikiria, kutafakari, kuota ndoto ya kubaki madarakani ukishamaliza vipindi viwili vya miaka mitano mitano kama rais wa Jamhuri ya Muungano. Ukijaribu kufanya hivyo, unaweza ukapatwa na mabalaa ambayo hayajawahi kutokea.
Sawa Kibamba, ukiacha haya ya wagombea sasa ambao wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali, mchakato wenyewe wa uchaguzi unavyouona unarandana na kauli mbalimbali za wanasiasa hasa ambao wamechukua fomu?
Kwanza, nadhani mwafaka wa kitaifa juu ya mambo yote kabisa yakiwemo ya kisiasa umeshuka sana. Hivi leo tunavyozungumza, ukiwakuta Watanzania wanne, ukiwauliza swali moja watakujibu majibu ambayo hayalingani wote wanne. Watanzania kwa mambo mengi hatukubaliani. Kwa hiyo, kwa mfano, wanasiasa, uchaguzi wa mwaka huu utakuwaje? Mchakato utategemeana sana na wiki 2, 3, 4 zijazo. Ndani ya mwisho wa mwezi wa 8 tutakuwa tumeanza kupata picha uchaguzi wa Tanzania 2020 utakuwa mgumu au mwepesi kiasi gani, mchakato utakuwa wazi au uliofungwa kiasi gani, na kama kutakuwa na uwezekano mshindi akishinda akaweza kutangazwa au asitangazwe.
Naam, ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia: wakazi wa Beirut nchini Lebanon watishia kuandamana kisa mlipuko ulioua zaidi ya watu 130, huku rais wa Ufaransa akiwa na jicho tofauti.
J'ai souhaité ensuite voir
Ninataka kuonana na mamlaka zote za kisiasa ili kuweza kuzungumza kwa pamoja na kupata ukweli juu ya mlipuko huu. Tunafahamu kwamba mgogoro ni mkubwa, inahusisha pia mgogoro wa kihistoria na viongozi wa sasa.
Na kundi la watu waliotumia mipira bandia ama iliyo chini ya viwango vya kondomu nchini Uganda wamewasilisha kesi mahakamani kutaka kufidiwa kwa sababu ya madhara waliyoyapata.
Hapo ulipo unasikiliza matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kama uko Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar na DRC unatusikiliza moja kwa moja kupitia redio washirika mbalimbali, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia internet kwenye mtandao wa bbcswahili.com ama andika Facebook BBC Swahili, unaweza pia kutusikiliza. Na moja kwa moja kwenye taarifa zingine ni kwamba nchini Uganda kuna kundi la watu ambalo walikuwa wakitumia mipira bandia ama iliyo chini ya viwango ya kondom wamewasilisha kesi mahakamani kutaka kufidiwa kwa sababu ya madhara ambao wameweza kuyapata, kulingana na waliotumia mipira hiyo ambayo imethibitishwa na mamlaka ya dawa kwamba ina matundu, waliambukizwa magonjwa mbalimbali ya zinaa ikiwemo virusi vya ukimwi pamoja na kupata mimba. Taarifa kamili na Isaac Momena.
Mwezi Julai mwaka 2019, shirika la kimataifa linalotoa huduma za afya za uzazi lijulikanalo kama Marie Stopes liliagiza na kusambaza shehena za mipira ya kondomu ambayo baadaye ziligunduliwa kuwa na matundu. Mamlaka ya kitaifa ya dawa nchini Uganda, NDA, ilithibitisha kasoro hiyo na ikaanza kuzikusanya kutoka kwa maduka ya dawa, lakini tayari asilimia 29 ya kondomu hizo baadhi ya wateja waliotumia, anaelezea.
Olunaku lwali nga 1 mu October 2019, nagenda ku health center
Ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 2009. Nilikwenda kununua kondom aina ya Lifeguard katika kituo cha afya, na baadaye nikarudi nyumbani nikafanya mapenzi na mpenzi wangu, ila nikagundua kuwa kondom ilikuwa imetoboka.
mu Kapeeka, mbeereyo Nakaseke, nengula Life Guard condom. Bwe nazigula ne ngenda waka ne neebaka n'omuwala.
Na baada ya muda mfupi nilisikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna kondom mbovu ziko madukani, hivyo wanaziomba zirudishwe, na nikaingiwa na hofu.
Kati mu kwebaka nga condom yali njulike, nga kalengeremu obutuli.
Ndipo nikaamua kwenda kupima virusi vya HIV na nikakutwa na maambukizi, na kabla ya hapo nilikuwa nimepima na sikuwa na maambukizi ya HIV.
Ngenda okuwuliriza mu mawulire nga bagamba nti waliwo kondomu ezaali mu bantu ze baaleka ne ziyingira mu bantu. Naye ku olwo bwe nagendayo okutesitinga ne bansanga nga ndi mulwadde.
Nga nina HIV.
Wakili wa shirikisho la kulinda haki za wagonjwa na wafanyakazi wa afya EFAO, Daktari Amon ameorodhesha hoja kadha ambazo amewasilisha mahakamani akikosoa mamlaka ya kitaifa ya dawa kwa kupuuzia wajibu wake wa kulinda afya ya watu na badala yake kuhatarisha maisha yao.
Yeah, today we filed a suit against
Leo tumewasilisha kesi dhidi ya Marie Stopes ya Uganda, mamlaka ya uangalizi wa madawa nchini Uganda na mwanasheria mkuu wa serikali. Sababu ya kuwasilisha kesi hii ni kwamba mwaka jana shehena mbili za kondom zililetwa nchini. Taratibu hazikuchukuliwa kwa hizo kondom, zingewekwa kwenye store mpaka zithibitishwe na NDA ndipo zianze kusambazwa katika soko, lakini wao walianza kuuza kabla ya kuthibitishwa.
Of the right quality and safe. They were rolled on market.
Ameongeza kwamba baada ya kufanyiwa uchunguzi, kondomu hizo zilikutwa zina kasoro na tayari zimeshapelekwa sokoni. Ndipo Marie Stopes walitoa matangazo ili zirudishwe na kurudishwa 70% huku 29% zikiwa zimeshatumiwa. Sasa tunaomba mahakama kutoa fidia kwa waathiriwa.
The presiding judge so fine
Jaji anaweza kutoa uamuzi na waathirika walipwe fidia, lakini lengo letu ni kutaka sera zifuatwe na hili swala lizungumziwe ili kosa hili lisitokee tena.
to have this matter addressed so that it never happens again.
Kwa mujibu wa shirika la EFOWALL, watumiaji wengi waliotumia kondomu hizo wameathiriwa bila kujua, wakiwemo waliopata magonjwa ya zinaa na wengine kubeba ujauzito. Hivyo wanaomba mahakama waathiriwa wapewe haki zao kwa madhara waliyoyapata.